DW Afrika wiki hii.
Miongoni mwa yale utakayoyasikia ni:
Nashukuru sana, naendelea vizuri. Sehemu zote za mwili zilizoumia zimepona isipokuwa kwenye mguu wa kulia.
umetimia mwaka mmoja tangu TunduLissu, mwanasiasa wa upinzani wa Tanzania ambaye ni mkosoaji mkubwa wa Rais John Magufuli, kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Huko Uganda, mwanasiasa kwa jina maarufu BobWine naye anauguza majeraha mjini Washington akiahidi kurejea Uganda kuendeleza mapambano dhidi ya utawala wa Rais Yoweri Museveni licha ya kukabiliwa na mashtaka uhaini. China yaiahidi Afrika msaada wa dola bilioni 60. Msikilizaji, kwa hayo na mengine mengi ninakukaribisha katika makala haya ya Afrika wiki hii. Mimi ni Caro Robi.
Ae, Afrika, Afrika, oh dipanda. Ae, Afrika, Afrika, oh liberté.
Ijumaa ya tarehe 7 Septemba ilitimia mwaka mmoja tangu mbunge wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania cha Chadema jimbo la Singida Mashariki TunduLissu aliposhambuliwa kwa risasi mjini Dodoma na watu wasiojulikana. Katika mahojiano maalum alofanyiwa na Najma Said mjini Brussels nchini Ubelgiji, ambako amekuwa akiendelea kutibiwa kutokana na majeraha.